Serikali imesema ipo katika hatua za mwisho kukamilisha matumizi sahihi ya kielektroniki ambayo imetajwa kuwa ni moja ya njia zitakazosaidia kudhibiti usalama wa kimtandao nchini. Licha ya kutaka kuchukua hatua hizo, lakini serikali imethibitisha ni lazima kuwe na ushirikiano na sheria za mtandao katika mipaka ya kimataifa na kitaifa ili kupambana na usalama huo wa mtandao. Tupate taarifa zaidi.
Mkutano ambao umewakutanisha wadau wa masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, ambao wanakuja kujadili mafanikio, changamoto na utekelezaji wa sera ya taifa ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Kubwa linalogonga vichwa vya wadau hawa ni wizi ambao umekuwa ukifanyika kwenye mitandao, kitu ambacho kinaifanya serikali iamke na kutaka kukabiliana nao kwa kutumia teknolojia.
Wewe leo unawezekana umefungua akaunti yako ya Facebook. Kesho ukafikiria tu ngoja nibadilishe jina, ukafungua akaunti nyingine. Mathalan ukawa na akaunti 7 au 8. Sasa hii electronic signature ni ile ambayo inakutambua wewe. Hata kama una akaunti 100, electronic signature yako haitabadilika, itajua ni wewe. Na hii electronic signature mantiki yake ni kwamba endapo tunauziana kiwanja au tunauziana kitu fulani cha thamani, lazima niwe na uhakika kwamba ni wewe, na ikitokea lolote kwamba wewe huwezi ukakataa kwamba ni wewe.
Lakini mhandisi Wangwe akatumia nafasi hii kueleza umuhimu wa kuwa na sheria za mitandao ambazo zinaingiliana katika mipaka.
Ndani ya miundombinu ya nchi ya Tanzania nikaingia katika benki ambayo iko Marekani. Alafu katika benki ambayo iko Marekani nikaingia katika ile system nikatuma pesa kwenda Uingereza. Lakini hapo nimesema mimi niko Kenya. Sasa ili swala hilo liweze kufanywa kazi, hizi nchi nazo zina sheria zake. Kwa hiyo lazima hizi sheria za mitandao zizungumze katika ngazi ya kitaifa na ya kimataifa.
Benki nazo hazijasalimika kwenye wizi wa kimtandao unaofanyika, ambapo kwenyewe mkutano huu Benki Kuu ya Tanzania BOT imewakilishwa, ambapo wanaeleza shida iliyopo.
Hata mimi leo hii kama kuna attack mpya, kwa sababu hizi attack zinazaliwa leo na kila siku, ni very possible kwa mtu kutokuwa aware na tatizo fulani labda la kimtandao. Kama ambavyo mimi leo hii naweza nikawa hapa nasema ni mtaalamu wa masuala ya cyber threats, lakini as we speak, kama nilivyosema pale mwanzo, sasa hivi unaweza kukuta kuna attack mpya zinazaliwa while tuko hapa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba I won't be aware of the attack ambayo imekuwa born leo hii. That means I have to go and increase my awareness kwenye hizo attacks ili niweze kuifahamu hiyo attack mpya ambayo itakuwa imezaliwa. Ndivyo katika context hiyo hiyo sasa awareness inakuwa challenge kwa namna moja au nyingine.
Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa ni uwepo wa ushirikiano baina ya sekta binafsi na serikali katika kutatua changamoto hizi za usalama wa kimtandao.